Mambo mengi. Ngoja mimi niwaambie kitu. Unajua uaminifu, mpaka uwe mwaminifu, sio mpaka uwe nayo. Sio mpaka uwe nayo. Siku moja nilikuwa naingia, nilikuwa nimefika kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani Dodoma pale. Nikiwa nimeteremka kwenye gari yangu pa, nisikilize, pa, nataka niingie wizarani pale. Pa, nimeingiziwa shilingi 900,000. 900,000. Jamaa ananipigia simu, umepokea eh? Nikamwambia wewe umekosea, wewe ni nani? Mimi fulani, nitambulishe jina la Kiislamu sijui nani nani. Nikamwambia jaribu kujiangalia. Sasa naingia napanda gorofani, naenda gorofa ya 11. Kwa lazima nipande na lift. Natoka pale nafika gorofa ya 11, ananipigia. Jamani mzee, jamani hiyo hela nilikuwa natumia mafundi nyumbani, tena nilikuwa nimetuma kwa mke wangu. Jamani, hiyo hela naomba unirudishie hata nusu yake. Nikamwambia hata senti 5 yako situmii. Mimi naitwa Askofu Konki, nimeokoka, naenda mbinguni, hela yako nakurudishia. Amen. Na kwenye simu yangu bahati nzuri nilikuwa na 1,200,000 kwenye akaunti yangu ya simu, nilikuwa na balance yangu. Kwa hiyo hata ningekuwa sina 500, na unajua hiyo hela ikirudi, alitamani nirudishe, alikuwa na hofu sana. Nikamwambia nimeokoka, naingia kwenye kikao, nikaingia kwenye kikao wizarani. Kwa hivyo ikachelewa, nikamwambia hangaika na watu wa Airtel, ile hela ilikuwa imepita kupitia Airtel Money. Lakini kama ni mtu mmoja, siku moja nimemtumia mtoto wa shule Morogoro shilingi 34,000 na kuambia ndani ya dakika moja piu, nenda. Na msiri ya mwanafunzi wapi? 900,000. Mtu anaona kesho nitabeba matofali, anakimbia nayo. Uaminifu, Roho Mtakatifu ananipa uaminifu, kuwa mtu mwaminifu. Changu ni changu, kisicho changu si changu. Bwana anatosha, Bwana atalipa, Bwana anaweza. Hebu nipe nafasi ujazwe Roho Mtakatifu. Kwa nini hutaki kujazwa? Kwa nini hauna utayari? Mbona bado ni mzito? Mbona mchana?